Mtazamaji wetu wa Mamdogo Beauty Training, leo tuko kwa ajili ya kuelekeza namna ya kufanya simple makeup and nina vifaa hapa, so naomba nianze kuviintroduce kwenu kwa ajili ya kazi yetu ya simple makeup. Sawa. Tuna nyanja zetu mbili. Hizi ni za Kiss Beauty, brand ya Kiss Beauty ni nyeusi na brown zitatumika. Alafu tuna palettes kwa ajili ya eyeshadows kama mnavyoziona zipo kwa ajili ya eyeshadow. Alafu tuna brush kwa ajili ya eyeshadow pia kama mnavyoziona, kazi yake ni eyeshadow. Tuna vifaa kwa ajili ya brush kwa ajili ya eyebrows, nyanja, wanja, wengi wanaita wanja wa lulu kwa ajili hii hapa. Tuna viwembe ambavyo ni vipya, vitatumika kwa ajili ya kupinda mteja wetu. Tuna palette ya concealer. Palette yetu hii hapa ya concealer ina rangi tofauti, tutatumia kwa ajili ya kuconceal brows zetu. Tuna brush hizi hapa zitatumika kwa ajili ya foundation, powder, contour na vitu kama hivyo. Sawa. Alafu tuna palette yetu ya powder. Hii palette ina rangi tofauti kama mnavyoziona, alafu pia ina blush kama mnavyoziona hizi za pink nazo zitatumika. Tuna fix spray kwa ajili ya tukimaliza kufanya makeup huwa tunapulizia fix spray. Alafu tuna foundation zetu mbili kwa ajili ya mteja wetu, na tuna banana powder ambayo itatumika kwenye finishing ya simple makeup. Pia tuna primer. Primer pia tutatumia ya makeup yetu. Kabla ya kumfanyia mteja wetu makeup, tunamfuta kwanza uso wake, tunahakikisha uso ni msafi. Unatumia wipes. Tunamfuta taratibu, tusimuumize. Baada ya hapa, tunaanza kumtengeneza mteja wetu nyusi. Tunatumia brush yetu hii kwa ajili ya kuchania nyusi. Tuna wanja wetu wa Kiss Beauty Brown na brush yetu. So tutatumia concealer zetu, concealer kama hivi zinavyoonekana, na tutachagua rangi inayokaribiana na ngozi yake, rangi ya ngozi yake. So nadhani tutachukua hii hapa. Tunaanza kuchora nyusi zetu.
Baada ya kumaliza kuconceal kwa chini, tunachukua brush yangu ya foundation na blend concealer. Baada ya hapo conceal chini, so tunaingia upande wa pili ambao ni juu, inabidi tutumie concealer ya ngozi yake kabisa. So nadhani tutatumia hii hapa concealer yetu. Kama mnavyoona nyusi zetu tushatengeneza tayari, so kinachofuata ni eyeshadow and palette yetu ni hii hapa. So hii ndio itatumika kwenye masuala ya eyeshadow za macho. So kwenye eyeshadow kuna transition. Transition yangu ya kwanza itakuwa rangi hii hapa ya brown, naichota. Hii eyeshadow ya katikati kwenye lid nitatumia hii hapa ya shimmer. Sawa.
Hapa tunatengeneza smoke eyes, half smoke. So tutatumia nyeusi. Hii ni Kiss Beauty wanja, lakini kwa juu ina poda. Hii poda yake ni nzuri sana, haina vile vimetometo. So nitaitumia hii kutengeneza smoke yangu. Na tunaichota kidogo sana kwa sababu ni nyeusi, hatutaki ikolee sana. Nitairudia kuweka huku mwisho tena kidogo na kublend. Kwa hapa nilipofika na blend nyeusi pamoja na zile transition zangu za kwanza ili zikae sawa zote kwa pamoja. Tunapaka eyeliner yetu, na eyeliner tutatumia hii ya Kiss Beauty ambayo ni nyeusi. Hii hapa. Sawa. Na tutampaka eyeliner simple tu ya kawaida. Nitatumia wanja huu pia kumpaka chini ya macho. Angalia juu. Mteja wetu kwa sababu kuna na particles za eyeshadow ambazo zimeanguka, so inabidi tuzifute kabla ya kupaka foundation. Kabla ya kumpaka foundation tuna primer. Kwa hiyo tutatumia hii primer yetu kwa ajili ya kuset foundation. Tunaminya kidogo tu, na tuna sehemu za kumpaka kwenye kidevu, kwenye paji la uso, kidogo kwenye pua na huku angalia juu, chini ya macho huku tunampaka. Hizi ni sehemu ambazo zinakuwaga na mafuta, ni rahisi kupata mafuta sana. Kwa hiyo tunapompaka hii inasaidia mafuta yani yasiwahi kuja. Yasiwahi kuja. Angalia juu. Tunampaka tu kama mafuta ya kawaida taratibu.
Baada ya hapo tuna foundation routine ambazo foundation zangu ni hizi hapa. Hizi mbili nitatumia kwa ajili ya kumpaka mteja wetu. Kuna 338 na 330, so nitazichanganya kidogo kwa ajili ya kutengeneza rangi ya ngozi yake. Hii ndio brush yangu ya foundation, kwa hiyo nitatumia kumpakia foundation. Hii ndio baada ya kuchanganya zile foundation zetu mbili nimepata mchanganyiko huu, so nitampaka foundation yangu. Baada ya hapo nitatumia hii foundation ambayo iko light kidogo kwake kumhighlight kidogo. Kinachofuata sasa hivi ni contour. Kwa hiyo nitatumia foundation ambayo iko dark kuliko ngozi yake kwa ajili ya contour. Mwanzo tuli highlight na foundation kidogo ambayo ilikuwa light kwake kama mnavyoona, ila sasa tuna contour na foundation ambayo iko dark zaidi ya ngozi yake. Hii brush yetu tutatumia kwa ajili ya contour.
Kinachofuata ni contour ya pua, na hii ndio brush yangu ambayo nitatumia kukontulia pua, na foundation ni ile ile ambayo ni dark kwake. Baada ya hapa tuna highlight kwa kutumia powder. Powder yetu ni banana, hii loose powder, so tutaitumia kwa ajili ya kum highlight. Kwa highlight tuta highlight kwenye kidevu hapa, moja, chini ya macho, moja, moja chini, kwenye paji la uso na hapa kwenye pua. Sawa. Na chini ya mstari wetu wa contour. Baada ya hapa nitatumia palette yangu ya powder kumpaka powder ya rangi ya uso wake. So nadhani nitatumia hii hapa. Baada ya hapo nitatumia hii dark powder kama kurudishia ile contour ambayo ilikuwa imefutika. Inawezekana ikawa imepungua makali. So nitatumia hii kurudishia contour yangu. Sasa ni muda wa kumpaka blush za mashavu. Hii blush inapendeza mtu akiwa na smile kidogo ili upate muonekano wa shavu lake. Smile.
Baada ya hapo tuna highlight. Hii pia ni kwa ajili ya cheeks, so tutampaka. Baada ya hapo tutampaka sehemu ambazo tuli highlight mara ya kwanza, kwenye kidevu, kwenye pua na kwenye paji la uso. Baada hapo nitampaka kwenye lips, juu ya lips zake kidogo. Naenda kumsmoke out, lakini nitatumia rangi ya dark brown kumsmoke out chini ya macho, na hii ndo nitatumia brush hii. So nitamweka mteja wangu kope kwa ajili ya kubadilisha muonekano wake kwa namna nyingine. Nitamwambia mteja wangu angalie chini kwa ajili ya kumweka kope. Angalia chini. Hii ni maskara yetu, kwa hiyo nitatumia kumpaka kwenye kope za chini na kuweka sawa kwenye kope zake za juu pia. Hii ni lipstick yetu ambayo ni nude, so nitampaka nude lipstick kwa sababu ni anataka vitu simple. So na kwenye nude nitatumia wanja wa brown kuicontour lips yake na pia kutengeneza muonekano hiyo nude.
Na fix spray ambayo ni ya kusettle makeup, kwa nitampulizia usoni. Funga macho. Mteja wetu yuko tayari kwa ajili, ni simple makeup tumemtengeneza. Ukitaka kutufuatilia zaidi, tuna mitandao ya kijamii, tunapatikana kama kwenye Instagram tunapatikana kama Mamdogo Makeup, YouTube pia tupo, unaweza ukatufuatilia. Tunapatikana Kimara Korogwe pale pale stendi. Ukifika unaweza ukatupigia simu tukakuelekeza tulipo, sio mbali. So karibu.